Wa wilaya Ilala, kakaangu Tenga, mwenyekiti wa BMT, viongozi mliopo hapa wa bodi ya Simba, viongozi wenzangu kutoka TFF, familia, ndugu waombolezaji wote mlioko hapa, mabibi na mabwana, poleni sana. Sisi kama shirikisho la mpira wa miguu, msiba huu pia ni wa kwetu. Kaka yangu Hanspoppe, wakati naingia kuwa rais wa TFF, nilimteua kuwa mjumbe wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, na siingii kwenye vikao, lakini feedback niliyokuwa naipata kwenye vikao, alikuwa mwadilifu, ingawa kuna watu walikuwa na wasiwasi ile kamati kidogo ni nyeti, kwamba anaweza akaleta usimba wake, lakini hakufanya hivyo. Alikuwa na upendo mkubwa, alikuwa hana kinyongo wala kisasi. Na mfano mmoja singependa kusema, lakini baada ya watu kuzungumza nikaona lazima nizungumze hili jambo. Kulikuwa na sakata la Morrison, yeye ni mjumbe wa ile kamati. Kamati ile kutokana na taratibu zetu ilibidi asiwemo kwenye kikao kile kwa sababu ilikuwa inahusu usajili na ilikuwa ni mjumbe wa kamati ya usajili. Alivyokuwa nje kule hahusiki na kile kikao, waandishi wa habari wakampigia simu, akacomment binafsi kwa ule ukereketo wake wa Simba kwamba ile swala ni dogo tu, anashangaa linachukua muda mrefu, siku tatu. Kikawaida sisi kama TFF alipelekwa kamati ya maadili akaadhibiwa. Baada ya ile adhabu akawa ananipigia simu, niliogopa kwenda namwahidi tu nitakuja, nitakuja, siendi. Baadaye nikakutana naye, President, mbona umegoma kuja na tumekubaliana tutafutane? Nikamwambia nitakutafuta. Na wewe bwana mkali, kuzungumza vile tu watoka umeshanipa adhabu. Nipeni barua basi nikatekeleza hiyo adhabu, kwa maana ya kwenda kulipa ile faini. Nilikuwa naogopa kwamba amekasirika, kaka yangu ameuziwa na kamati yangu, lakini alilipokea na akaendelea kushirikiana na TFF na akaendelea vile vile. Kwa hiyo alikuwa ana upendo, hana kinyongo na ni mkweli na halipi kisasi. Mimi amenisaidia sana timu za taifa. Kama mnavyojua, tunapokuwa na majukumu ya timu za taifa tuna changamoto mbalimbali. Katika watu ambao wamekuwa wananisaidia ni mmoja wapo yeye. Kitu kikubwa sisi kwenye taasisi yetu, yale yote mazuri na mengine ambayo ametushauri ambayo yanatija, tutaendelea kuyatekeleza kwa ajili ya kumwenzi. Tuna mengi ya kuzungumza. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amina.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.